Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingi sisi utapigiwa simu, daktari njoo nyumbani, kuna mgonjwa ataka kuwekewa maji. Lakini kwa uhakika hino ni kama kubahatisha, manake si wagonjwa wote wanahitaji maji. Sasa kuna wagonjwa wengine, mfano damu yao iko chini, ama wako na migonjwa ya moyo, wengine wako na migonjwa ya figo. Sasa ukiwa watu kama hawa ukiwapa maji huwa uwasaidii, huwa ndio unawadhuru. Na mara nyingi ile maji ukimpatia mtu yataka umpe kitaratibu kitaratibu, lakini daktari akija nyumbani hana wakati wa kumpa mtu kuketi masaa 4 kukupa maji. Ye daktari atataka haraka akutie maji ende zake. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo watu wajue, si kila mtu lazima atiwe maji. Mara nyingi tutaona ile mtu atatiwa maji mara hapo hapo anaanza kutetemeka. Sasa ni watu wajue wagonjwa gani wanahitaji maji na gani hawahitaji. Sasa katika mada ya leo ilikuwa nataka kuzungumza kuhusu mazingira na usafi mitaani. Kila mtu huwa apenda kusema migonjwa yamekuwa mingi, analalamika, sio migonjwa yamekuwa mingi sasa. Lakini tushaketi tukafikiri kwa nini migonjwa yamekuwa mingi. Juzi niliwaambia imeonekana mbu wana hitchhike. Mbu wanapanda meli, kama kuna meli zinaleta matunda ama nini, mbu ama vyakula, mbu wanadanda wanakuja paka huku, ndio tunaona mbu wa kiajabu ajabu wakuleta dengu nini, ni hao walikuwa hawana. Lakini migonjwa si hivyo, migonjwa haya hitchhike. Migonjwa kama kensa, migonjwa kama kipindupindu, au si migonjwa ku hitchhike. Hani migonjwa ni wenyewe tumeyaleta na tunasababisha mitaani. Statistics zinaonesha mwaka uno 2007, 2017 mpaka sasa leo mwezi wa sita karibu wamalizika, tani milioni 190 ya uchafu umetupwa nje na tani bilioni 1 ya uchafu imetupwa baharini. Sasa nini consequences ya vitu kama hivyo? Consequences, migonjwa ndio yatazidi. Tunaona migonjwa kipindupindu, hizi migonjwa ya hepatitis, twapata hata samaki sasa wamekuwa hizi seafood kila zimekuwa contaminated. Twaona twasikia samaki wakienda kupimwa wana vitu mercury nini ambao ni sumu. Pia twapata kwa kitu kinaitwa global warming. Uchafu waleta migonjwa na hino global warming pia. Global warming ni nini? Global warming ni temperature katika dunia inakuwa, manake dunia inakuwa joto zaidi kuliko kawaida. Sasa leo wameona dunia, temperature ya dunia leo iko 1 degree zaidi Fahrenheit, na kitu kama hiyo inasababisha nini? Dunia kukiwa na joto ikizidi, ndo inaleta mambo ya heat waves kule areas za North Pole, yale mabarafu yaliyoko yanayaika, yanaingia kwenye maji, yanasababisha bahari inakuwa deep kama kutoka karibu inchi 20, kutoka nchi 7 mpaka inchi 23. Sasa bahari maji yakiwa mingi ndo inaleta vitu kama hizi floods, mafuriko. Pia ina mambo haya kama El Nino yote yanakuja kwa sababu ya global warming, na serikali zitalipa mabilioni ya dola Repair zile damage kutokamana na vitu kama hivyo. Kwa hivyo na zile mabilioni yakilipwa, economy za dunia zinakwenda chini, ambao inatu affect sote. Sasa inaone hivi vitu vyote, migonjwa yote niliyoyataja yanaepuka, tunaweza kuyaepuka. Sasa kila kitu ni kwa tukianza hizi taka, mitaa yetu tuyasafishe, mitaa yawe misafi. Lakini leo bahati mbaya, kila mtaa, ukienda mtaa wowote utaona mtaa ni dog's breakfast. Dog's breakfast inamaanisha kama pahali mbwa anapokwenda kula breakfast yake, yani ni mess. Kuna kila aina uchafu unatupwa, maplastiki, vitu vibaya vibaya vinatupwa. Serikali ya kaunti ya Mombasa ina struggle sana kwa sababu ya vitu kama hivi, kwa sababu hawana resources za kutosha. Sasa hizi vitu kama plastiki, kuna scientist mmoja aliulizwa binadamu kitu gani ndio the worst invention, yeye akasema ni plastiki, kwa sababu hizi plastiki manake ndo zinasababisha madhara makubwa. Plastiki zinatupwa baharini, wale ndege wanakula, wanyama wanatumia zile plastiki, manake sumu juu ya sumu. Alafu zile wanyama wakishakula hizi sumu, zile sumu mwisho zinatembea zinakuja kwetu kwenye ile food chain. Manake wanyama wanakula sumu, wanakuwa na sumu ndani ya mili, na mwisho katika sisi tunawala hao wanyama. Sasa ni nini hasara ya status quo? Tukiendelea hivi hivi hatufanyi kitu. Hasara yake sisi tutasema ni jukumu la serikali. Naam, ni jukumu la serikali, lakini migonjwa wapata nani? Twapata sisi. Na tuweza kufanya nini kuhusu hizi taka? Sote kitu cha kwanza twajua ni lazima hizi behavior zibadilike. Hiyo ni kitu tu kubadilisha behavior. Tukibadilisha zile tabia, hizi shida tunaweza kuziondoa. Tutachukua mfano wa nchi wa palpawili, Kigali Rwanda na Jakarta. Kigali kule Rwanda, sasa hata wazungu wanasema Kigali ni Switzerland ya Afrika, manake ni kusafi sana. Kigali Rwanda. Kule Kigali ni sheria, ni lazima kila Jumamosi mwisho wa mwezi lazima kila mtu nje ya nyumba yake asafishe. Na wale maskari wa kaunti wanatembea hiyo siku, hata kama umelala unakuja kutolewa nyumbani ukatoe taka. Na madamu kila mtu anasafisha nyumba yake, anasafisha pale nje, wewe unaona haya pale, kama kila pahali ni kusafi, kama kwako ni kuchafu. Na kama kwako ni kuchafu, watu wanakuangalia. Na sisi mila tabia zetu hupendi, huwa hatupendi watu wa kuangalia. Wewe unaanza kufikiria vitu elfu, labda wanisema hawa wafanya nini. Kwa hivyo kitu muhimu ile collective action for collective benefit. Maanake kama tutafanya action pamoja, zile faida zitakuwa ni zetu zote. Jakarta kule Indonesia wana kitu wamefanya Jakarta Smart City. Kila pahali ukiona wako na dashboard, ukiona taka kokote unazipiga picha unazipeleka kwa WhatsApp hapo pahali, alafu hizo taka zinaonekana. Baada ya dakika 15 wale management huwa washaziondoa zile taka, alafu wao pia wanaonesha kuwa zimeondolewa. Kwa nini vitu kama hivyo hatufanyi? Hivyo ni vitu ambavyo twaweza kufanya na hatuhitaji hata ndururu kutoka kwa serikali. Na hizi taka ni opportunity ya kazi kwa vijana. Vijana wa Mombasa wingi wanasema hawana kazi. Serikali sasa imeban mifuko ya plastiki.
Watu wanaweza kutoa hizi tea, mfano tea bags hizi ni zimetengezwa na plastiki, wakazishona, wakatengeza ya mabegi ya groceries, ya shopping, wakajipatia pesa. Hivyo ni vitu twaweza kufanya na hakuna sababu ya kutuzuia. Hizo ni vitu vinaitwa self help, self employment. Tukianza vitu kama hivyo, tutaona mambo yatabadilika. Na pia tunaweza kuwa na trash bank, bank za uchafu. Tukawa na project, mtu akipeleka taka anapatiwa pesa, lakini zile pesa hapawi cash, zile pesa zinatiwa kwenye account, alafu mtu zinamsaidia kama kwenda kulipa mabili, mafees ya skuli, ama kama mtu anataka kuanzisha business ndogo ndogo. Hizo ni vitu twaweza. Na katika vitongoji Indonesia wana zile taka zao wanazipeleka, wanatia kwenye mashini ambazo hizo mashini wanatengeza solid and liquid compost hizi za kumeza. Wao wanajifanyia manake wanapanda mboga zao zote, hawana haja kwenda masokoni. Na sisi pia twaweza kufanya kitu kama hivyo. Watu watasema sisi lakini hatuna ardhi. Sasa Singapore wameanza kitu kinaitwa rooftop farming. Wanaanza kupanda mimea katika hizi juu ya madari, roof, kwenye maroof. Sisi pia twaweza kufanya kitu kama hivyo. Kwa hivyo hizi tukibadilisha tabia, vitu vingi tunaweza kubadili, tuona itatusaidia katika afya zetu, katika mazingira, hata katika uchumi. Na serikali akiona sisi wenyewe tunaanza, wao pia watakuwa hawana budi kuingia kujaribu kusaidia. Manake mfano sasa ukienda Kigali karibu na ndege ku land, yule pilot anatangaza kwa sasa tunafika Kigali na hizi maplastic bags, mabegi ya plastiki ni marufuku. Kwa hivyo pia vitu kama hivyo serikali wata play part, lakini tuanze sisi, na sisi twajua Allah Subhanahu wa Ta'ala hatobadilisha ile condition ya mtu mpaka ye mwenyewe aanze mwanzo kuibadilisha. Assalamu alaikum. Kama.